Ndio silaha ya mwisho ya Yanga ambaye ingewezekana kuwasaidia kupita kwenye makundi. Clement Mzize wanapata pigo lingine. Wakitoa pigo la makundi, ile pigo la kivita ambao wamekutana nalo kwenye kundi, wamekutana na pigo lingine ambaye kumkosa mtu msaada ambaye angeweza kuwasaidia Yanga kuvuka. Hawezi kwenda na Boeli, hawezi kwenda na Dube uvushwe wetu kwa mtoe Farabati, uende na Boeli uvuke mtoe National. Uongo. Uongo. Maombi sasa hapa. Wewe Muislamu Mkristo?
Mimi Kristo.
Mimi Muislamu. Kwa nataka tuungane sisi. Makanisa, mashehe, mapadri, watu waanze kuswali na kufunga na kuomba mwezi mmoja ndio Yanga avuke. Na kashachelewa. Bado siku 20 ngapi? Ili Yanga avuke watu waswali na kuomba.
Mandala, Clement Mzize amekuwa msaada mkubwa sana. Pengine ni wakati sasa wa kumwombea Clement ili aweze kupata afya nzuri, lakini pia huenda hata Mzize anawasumbua viongozi wa Young Africans kwenye hili jeraha ambalo amelipata kwa sababu amefanyiwa upasuaji.
Mimi kwa kweli namwombea Clement Mzize kwa sababu ni mshikaji wangu, pia ni mchezaji mzuri kwa nembo ya taifa, apone. Lakini sitaki, yani natamani kama kupona kwake hata Yanga ashacheza hata mechi tatu hata nne makundi ndo apone, kwa sababu inawezekana akaja kwa msaada yule. Mimi hapa binafsi nimeona kwamba Yanga anapata anguko lingine.
Yanga kumkosa Mzize
Mzize, anguko la kwanza kundi, anguko la pili Clement Mzize, bado la tatu linakuja. Wamejichanganya, wamehama uwanja. Yaani wameakanyaga wenyewe, wamehama ule uwanja. Sisi kama tunaokataa, lakini kuna utofauti ukicheza kwa Mkapa na big different.
na New Amani.
Simba msimu wa mwaka jana tulipiga kelele sana kuhamisha, na waliona mbali Waarabu kwamba kwa Mkapa Simba hatuwezi kuondoka na kombe. Wakaita fitna, sisi tukahamishwa kule. Leo hii Yanga wanakimbilia mwenyewe kule. Jaza kaulao, wamejipalia moto wenyewe.
Kiufundi mimi na wewe tuangalie pengine nipi sababu ambayo imewafanya Yanga watoke Benjamin Mkapa na kuelekea New Amani Zanzibar.
Wanaogopa Simba.
Kiufundi zaidi kwamba
Mnyama si yupo, hamna ufundi hapo. Pasi kuna mnyama hapo, hamna cha ufundi. Yaani akila wewe tumiaga hapo sio ufundi. Haya niambie, haya unipe utofauti, tumia sasa ufundi wewe sasa. Kati ya uwanja wa Mkapa na Amani kwa Yanga, hatuzarau uwanja wa Amani. Ipo na advantage kubwa kwa Simba na Yanga.
ni Benjamin Mkapa.
Sasa hapo kuna ufundi. Wamewakimbia Simba, hapo hamna ufundi. Yaani Yanga hapo wameleta imani za kishirikina, wameogopa Simba kwamba Simba atauroga uwanja na tutawafuata huko huko.
Mandala kule kule.
Huko huko tunawafuata. Huko huko akimbiliki mtu. Huko huko baba tunaenda kubebana. Beba mbuzi wote. Simba, wazee wa Simba. Kamata mbuzi kondoo wetu wale wote kwenye ndege huko huko Zanzibar tukajuane huko huko.
Pengine matokeo mabovu ya Yanga akiwa Benjamin Mkapa huenda ndiyo sababu kubwa ya kukimbilia kule Zanzibar. Pengine mechi za maamuzi Yanga Benjamin Mkapa amekuwa hana historia nzuri. Pengine hiyo
Nimesema hivi Singano, hapa sio ufundi. Nimekuuliza swali rahisi. Kati ya uwanja Benjamin Mkapa kutumia ufundi, Simba na Yanga, uwanja gani kwa una advantage kubwa? Mkapa, kwa sababu ni rahisi, mashabiki kutoka mikoani wanajaa. Uwanja mkubwa Simba na Yanga wameuzoea. Tunaita machinjioni. Kwa nini ukimbilie Zanzibar? Imani za kishirikina wanaogopa Simba. Tunapanda ndege huko huko tunaenda kukutana huko huko baba. Mguu mtoe, mguu ingiza huko huko tunaenda kukutana. Yeah.
Simba zidi ya Experience, Petro de Luanda, lakini pia Stade Malien. Vipi kundi la Simba?
Kundi rahisi, lakini kwa Simba profile yake ilipofikia, Simba si ushajitengeneza, tushajieleza sisi kwamba tunawezekana tukawa bora. Umeelewa? Tunajua kupambana, liwe kundi gumu, kundi rahisi, tayari tushajieleza. Na Watanzania wanajua Simba wanapita njia gani. Ila kuna baadhi ya timu lazima tuweke question mark. Je, kundi lako utapita kulingana na profile yako na kujieleza kwako. Yanga maelezo yake hajajitosheleza katika vichwa vya Tanzania. Yaani maelezo ya Yanga kimpira katika Afrika, maelezo yao bado. Simba si maelezo yetu yashajaa katika chama. Hata ile wiki kuamsha Simba, kundi lote unajua Simba hata kundi liwe gumu vipi, anapita, kashatuonyesha. Umeelewa tayari. Si Yanga bado maelezo yake bado hajajitosheleza katika vichwa vya Tanzania. Ndio maana tunaweka question mark. Hili kundi Yanga una timu.
Vuke.
Uvuke una timu wewe. Una Boeli uvuke una Tamasiala. This is football brother. Mathematics and science is football. Yaani mpira wa miguu ni science na hesabu.
Kundi la Yanga nani anapita pale? Timu mbili unazoziona wewe.
Pale kuna wawili Farabati na mwenzake Waarabu wote na wenye ndevu wawili bwana. Nani? Yaani ni kundi Yanga hata ukiamsha usingizini nani anapita unaonyeshwa tu huyu na huyu basi.
Ambaye ni next
Hamna haja kuchika fofiga, hamna haja sio kuumiza kichwa, sika kulesha ingewezekana aone ni kafu wenyewe. Huyu Yanga angemwambia tu angempa vilago vyake aondoke, wasiumize kupoteza hela bure.
inawezekana kafu,
Wangetumpa tu Yanga hela yake ile aloingia makundi, vilago aendelee na ligi tu basi.
lakini sio
Sema ndio hivyo haiwezekani, lakini ingewezekana ili kundi Yanga tu angepewa hela yake bwana, bakini nyinyi ndio ila shughuli zenu basi.
kundi la Simba. Nani unamuona pale ana qualify ukiliangalia,
Mnyama pale kuna mnyama, sisi tunajua tushapita. Ila ukiuliza wale Express ya Tunisia anakuambia tunaenda sisi na Simba. Ila sisi tunajua tunaenda wenyewe.
yani ukiwafuata experience wenyewe.
Wanakuambia tunaenda sisi na Simba. Ila kutupata Simba wanakuambia tunaenda sisi. Kuna ujumbe hapo mdogo wangu.
Kwa hiyo kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa mbili, timu gani ambayo?
Ah, wewe Simba katika lile kundi ndio giant mpaka sasa hivi. Ndio timu iliyocheza finali msimu uliopita kwenye kundi. Wale lile kundi baada ya kuona Simba watu wamekimbia. Na ndio maana hata National katika kundi lake kipindi anachagua alivyoambiwa tu National kwamba utapangwa na timu kutoka Tanzania, National akaanza kukimbia, akaruka hivyo, akaogopa, akajua Simba. Baada ya kuona haka akaanza kushangilia.
Shukrani.
Nashukuru.